Ah, blaza.
Oa joka.
Ana umepoa hapa.
Vipi mzee wangu?
Kama gaa blaza.
Rudi.
Gudi gudi. Naona upo maeneo kula upepo kidogo.
Sasa kuna kijambo nakimalizia. Ndio napambana pambana nacho hapo. Niambie.
Ah, fresh bwana blaza.
Mm.
Toka siku ile mimi sijakuona tena kwenye ule ugomvi wako pale.
Ah,
Ah, jamaa alipiga kikombe.
mambo mengi. Unajua watu walikuwa wanapenda kujaribu watu.
Sema uje vipi blaza?
Mm.
Mimi kuna jambo hapa nataka nikushirikishe.
Ndio.
Mimi najua umenizidi vitu vingi tu, ukiachana na umri hata mwili wenyewe umenizidi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikaona nije hapa na uzuri nimekukuta.
Mm.
Niacha tu nikufungukie bwana blaza.
Ndio.
Ni bwana, katika kujipanga kwangu kote nimeona nisikae mwenyewe.
Mm.
Yaani simaanishi kwamba tukaka yote. Hamna blaza. Mimi bwana nataka nioe. Nataka nioe na mwanamke nishapata. Ameniambia tu fuata process nini. Sasa mimi sijui kwenye mambo, sijui chochote. Kwa hiyo nikaona nikufuate bro, unipe japo hata muongozo kwenye hilo jambo.
Ili ukaoe.
Ili nioe na hata ndoa yangu ninapoifunga ishe salama kabisa.
Kwa hivyo ulivyo unataka kuoa.
Mimi hapa nataka kuoa, yani nipo serious brother, nataka kuoa.
Ndio. Hivyo ulivyo, yani hivyo ulivyo wewe mwenyewe ukijiona uko sawa kuwa mume wa mtu.
Yaani mimi nilivyo vipi?
Hivyo unavyojiona unafanana kuwa mume wa mtu, hivyo ulivyo nywele kama fidodido hizo. Wewe unajiona jinsi ulivyo?
Sasa brother,
Mhm.
mimi sinaoa navaa suti.
Eh.
Sasa nywele za nini?
Wewe kwa muonekano wako unafaa kuwa mume wa mtu? Wewe ukijiangalia. Ulijichunguza kwanza wewe mwenyewe mpaka useme kabisa naenda kuoa? Wewe unafanya kazi gani? Una kazi wewe? Wewe mwanamke unaenda kumlisha nini? Wewe umepanga wewe? Wewe si unakaa mtaani? Wewe mwanamke unaenda kukaa naye wapi?
Anajua brother.
Huyo mwanamke anaenda kula nini? Kwani mnaenda kuwatafutia watu lawama wewe? Wewe ndio utakuja kusema kwamba ndugu hawanisaidii, ndugu amenitenga, ndio wewe sasa.
Yaani brother nanga ile.
Sasa Kevo wewe, maisha yenyewe hujatengeneza, ndio kwanza una kitanda cha chuma, ndio kwanza una kitanda cha chuma. Tayari ushaingiza akili ya kutaka kuoa, kitanda kinakudanganya kile, si ndio? Jitengenezee mazingira mazuri ya wewe kutafuta hela ya kula kwanza. Anza kuhudumia familia yako, msaidie mama yako pale, msaidie baba yako pale, msaidie dada yako, ndio uweze kumsaidia mtoto wa mtu mwingine.
Lakini anajua mimi kuja kuomba ushauri brother.
Wewe uombe ushauri hapa, ulikuja kwa jibu moja tu kwamba unataka kuoa nikusaidie, nitafute mshenga, nitafute shehe, nitafute nini, ndio ulikuja na hilo. Sio ushauri. Ushauri si ungepiga simu wewe?
Yaani mimi najua kabisa wewe una marafiki zako wengi. Na marafiki zako wengi mimi sinaonaga, wana hela sana.
Ah, siwezi kushirikisha huo ujinga. Kumbe target michango.
Sasa michango ndio inabeba harusi.
Kwa hiyo unataka michango, unataka kuoa.
Inabeba sherehe. Mimi nataka kuoa.
Ehe.
Na nilivyobageni kwenye hili jambo, nikamwambia je akanambia basi kaongea na blaza yako kwa sababu blaza yako ana watu wengi anawafahamu. Umeona hata gari huwezi kukosa gari. Gari itakuwepo.
Umeona akili zako zimekuwa za kijinga eh?
Umeona? Kama ukumbi yule mwanao yule mwanani.
Wewe ndoa moja kwa moja unafikiria gari la kutamba nalo kwenye shughuli, unafikiria ukumbi, unafikiria watu wale, unafikiria kunywa, unafikiria suti. Ushai kuwaza badala ya hivyo vitu vyote nini kinaendelea?
Sasa badala hivyo vitu vyote kwenye sherehe pale kuna muda ule wa zawadi.
Eh.
Kwa muda wa zawadi pale kila mtu anaahidi cha kwake. Kuna mtu ambaye atakaahidi kivo, utakaa nitakulipia hoteli. Umeona? Hii hoteli nitakulipia siku 7 zile za honeymoon. Siku 7 huyo wa kwanza. Anatokea mwingine, mimi nitalipia hoteli siku 7, ukijumlisha zinakuwa 14. Umeona? Kuna mwingine tena atatokea siku 7, ukijumlisha hizo zinakuwa siku 10.
Au rafiki zako wewe, rafiki zangu mimi.
Au marafiki zako wewe brother si wana hela?
Mimi siji kwenye hiyo shughuli wala sishiriki chochote. Hiyo dhambi niepuke. Eh. Au kuna lingine? Kuna lingine unataka kuzungumza?
Mimi hapo lingine mimi nahitaji msaada wako tu.
Msaada nini? Ndio nakusikiliza.
Niweze hiyo.
Swala la kuoa hakuna. Yaani wewe huwezi kuwa mume wa mtu hivyo ulivyo, bado akili yako haijakomaa. Huwezi kuwa mume wa mtu.
Sasa kwani brother mimi nipoje? Ina maana kwa mwanamke mimi sitoweza kukaa naye?
Huwezi kukaa na mwanamke. Wewe unafikiri kwani mwanamke kufanya naye mapenzi tu? Akili yako kwanza iweze kutatua mambo. Hapa ulipo hujajua kwa nini unataka kuoa, hujui.
Unaanza kuniambia mambo ya suti, unaanza kuniambia mambo ya gari.
Nataka kuoa kwa sababu nimechoka kula vyakula vya kwa mama ntilie blaza.
Sawa, kabla hujachoka vyakula vya mama ntilie ama kwenu, tafuta kazi ya kufanya mbwa wewe Kevo, toka hapa. Unanitia hasira, toka hapa.
Blaza, mke namchukua namweka nyumbani kwetu, ambayo nyumbani kwetu kuna chumba mimi nimepewa na baba yangu. Nikae. Afu nioe niende nikakae wapi?
Pangisha kile chumba. Pangisha kile chumba.
Aha.
Alafu chukua hiyo hela, kapange, alafu kakae na yule mwanamke.
Ah, sasa atakuwa maisha magumu. Mimi nataka nione nikae naye pale pale nyumbani.
Mimi sishiriki hilo jambo lako. Nisamehe mimi.
Na hata hivyo wewe marafiki zako wengi si wana hela? Kwa hiyo wana uwezo wa kunichangia mimi wakanisaidia mimi dogo na mimi nikaa na mke wangu. Wewe blaza hutaki kuja kwa mke wangu akupikie? Eh? Eti blaza. Blaza nisikize basi.
Nakupiga kofi sasa hivi. Nakupiga sasa hivi. Tia neno tena.
Haya bwana. Wewe si kwa kuwa umeoa wewe, wenzio wamekuchangia, wale marafiki zako wana hela, wamekuchangia, basi mimi unanitosa hivi hivi, unanitosa hivi hivi.
Kevo, toka hapa. Toka kwenye mkeka, unanziba hewa. Baba unanziba hewa, toka hapa.